Yo people, welcome to Gunners Infantry channel again, another super super episode. Na yeah, we are here to give you nothing but football vibes, na kama kawaida kwenye set mnavyojua siwezi kosa my super super co-host ndani yake. Moja msikie sauti yake man.
So mi naitwa John the Baptist aka The Medallion aka DJ Dr. Price kwa wale wanapenda muziki, lakini hapa tuko hapa kwa sababu ya MCL na the legendary Arsenal.
The Invisibles man, the Invisibles.
Yeah.
Yeah man, a lot of action ina happen hata bado inaendelea man.
Eh man, sijui tuanzie wapi tumalizie wapi.
Eh? Tuanze ngazi za juu.
Ngazi za juu by the
Si ndio? In short, we're talking about English Premier League. Game week 9.
Game week 10, game week 10, game week 10, yeah.
Ama ni 10? 10, 10, yeah, game week 10, yeah. Yeah, as you head to game week 11. Yeah, guza guza pale tuone.
So game week 10 ilianza Jumamosi tarehe 1, that was 1st of November, na ilianza pale, game zote zilichezwa 6 PM.
5. 6 6 6 p.m., 6 p.m., yeah.
So kulikuwa na Brighton versus Leeds United. Na kama kawa Danny Welbeck alikuwa pale kwa score sheet, walishinda 3-0.
On the score sheet bado, eh?
Arsenal Burnley kama kawaida, the king of clean sheets, king of set piece, king of open play goals. Ilikuwa pale Gyökeres na mchele.
Declan Rice.
Yes.
Tulikuwa pale Turf Moor, eh?
Tough more. By the way, that is the only stadium yenye kwenda kupata hata bao moja ni kazi ngumu by the way.
Eh, man.
Unajua kuna timu fulani ilipiga bao ya dakika extra ile ya mwisho, ilikuwa bahati, ilikuwa handball fulani hivi, kupata pena.
Oh, Liverpool, eh? Eh.
Aya, alafu kulikuwa na Palace pale kama kawaida, Mateta on the score sheet.
Mateta bado anaendelea kusababisha huko man.
Yes, pale against Brentford.
Yep.
Brentford alipigwa 2-0 pale Selhurst Park. Selhurst Park.
Selhurst Park.
Alafu kina Iwobi alikam through bado. Ilikuwa Fulham versus Wolves, but the Wolves ni kama hakuna hopes pale.
Iwobi pale Fulham. Ah, hata Opta wamesema wanaweza shuka hao. Wolves watashuka.
Watashuka. So pia kulikuwa na game ya Mama Esther United na Nottingham Forest huko msituni.
Hey, imagine.
By the way, jamaa walikuwa wamepigwa bao mbili within 30 seconds.
Si Nottingham iko Europa.
Yeah.
Imagine Manchester United wamepumzika.
By the way, hawajakuwa na hata hakuwa na zile games za nani.
Eh, hapo
Wamecheza nani kweli? Hawako hawacheza.
wako EPL tu peke yake Mama Esther.
Wako Carabao? Sikuwaona Carabao mimi.
Hakuna, wako EPL tu peke yake.
Na wako FA bado.
Hawako FA, hawako Champions League, hawako Europa.
Si FA bado
Eh, hata Kenya Premier League hawako.
Yeah. So, yeah, walicheza pale. But game ilikuwa fiti by the way, Man U walikuwa wamecheza game nyingine fiti.
Bao ya Diallo tu pale dakika za mwisho, eh?
Haraka haraka pale nani akapiga kitu.
Casemiro kichwa.
Casemiro piga kitu.
Eh.
Alafu nani akakam through Gibbs White na anaitwa nani huyu mwingine? Hakuna jamaa fulani hapo ilikuwa Gibbs White na nani?
Nottingham, eh?
Savona.
Ah.
Savona. Haraka haraka pale jamaa kutoka 1-0 mpaka 2-1 within 30 seconds, 37 seconds to be precise.
Diallo naye akaequalize.
Alafu kulikuwa na game pale.
Ati hiyo game ndo walikuwa ati after ameweka Casemiro ameweka bao, they were number 2 for only
Ilikuwa how many minutes? 27 or something. Ilikuwa 20 something minutes. Hata kufikisha hata half an hour mse.
Ati kuna mtu alikuwa anauza hizo screenshot zamani akiwa number 2.
Guza. At least wali monetize hiyo position.
Yeah, man.
So kulikuwa na game nyingine hapo ya saa 2, ilikuwa Liverpool na ilikuwa Tottenham na Chelsea.
Ah, derby pia.
At ile inaitwaje ile stadium yao?
White Hart Lane.
Tottenham Stadium.
Ya Tottenham Stadium.
Si walihama White Hart Lane, so wako na stadium nyingine.
Wale yeah.
Walipigiwa mtaani by the way. Walipigwa na toje boy.
Chelsea.
What's the name? Pedro.
Pedro nearly come through, eh? Jo Pedro niona alieka.
Yeah.
Wewe ilikuisha 1-0, eh?
Elisha 1-0.
Eh, nakumbuka Pedro alieka kitu.
Alafu kulikuwa na game ya saa 5. Ilikuwa game ya Good Evening versus Arne Slot.
Villa.
By the Mo Salah na Gravenberch, Mo Salah na Gravenberch
For the first win wakapata, eh? After four losses, eh? Eh. Uliona boya Mo Salah tu vile alibahatika we.
sikuona hata sikuhitaji kuona, lakini ni sawa.
Martinez man alikosa kumakinika hapo man akapatia Salah tu kitu direct man.
Martinez ni kama alibet hiyo siku, lakini haidhuru.
Ah. Eh man, makosa nyingine man.
So kulikuwa na game pia za Sunday. Sunday kulikuwa na game mbili. Kulikuwa na West Ham United na Newcastle, the first win ya nani? Nuno.
Ya West Ham.
Nuno. Akiwa the new manager wa West Ham.
West Ham.
Piga mtu tatu.
Eh man, clean sheet.
3-1. 3-1.
Eh, 3-1. Eh? Oh.
Ilikuwa 3-1 na J Murphy ndo alianza kupiga.
Jacob Murphy.
Alafu Paqueta, Botman akapiga OG na Soucek.
Soucek. Unaona celebration yake ile akizunguka, eh?
Alafu kulikuwa na Kulikuwa na game ingine by the way ya nani ya mwisho, ilikuwa City versus Bournemouth.
Oh my goodness.
For the first time Semenyo alikataa come through.
Clifford akakosa man.
Akaharibia wawekezaji.
Game ya pili man nauma nje tu man.
Eh? Hakuwa na match fitness. So jamaa katuharibia hapo, eh? But it's okay.
Ole iko sawa tu bado Bournemouth bado ilibidi Man City washikilie kwa sababu Bournemouth pia nao is coming, is coming, is coming.
Kulikuwa na game ya Monday Night Football, ilikuwa Everton na Sunderland.
MNF Sunderland.
By the way, Granit Xhaka ndo alifunga hiyo bao ya Sunderland.
Na amefunga tu bao mbili EPL hiyo yetu akiwa kwetu na hiyo sasa na okay, Sunderland wajituma and speaking of Sunderland ndo tunacheza nao next na wako na na tuko kwao na pia uwanja hakuna mtu ametoa pointi.
By the way, na tunacheza saa to, eh? Hawajalose kwa uwanja.
Hawajalose. Wewe unaona ile position wako msee?
Lakini unajua na deal na nani? Kuna msia concede.
Mtakuja tu pale man, ukute man, man.
So mambo ni mawili. It's either set piece ama open play. Wata decide kile wanataka.
Na hata hiyo bao ya Burnley hiyo set piece ilikuwa set piece yao, si tukaioverturn.
By the way, bas.
Ile throw.
So hivyo ndivyo ulikuwa kwa nani kwa the English Premier League.
Pande ya English Premier League.
So tukakuja mtaani huku.
Kuja mambo ya KPL, Kenya Premier League, the new SportPesa League, yeah.
Yeah, SportPesa League. Eh?
Yeah man.
So kulikuwa na game ya Gor Ulinzi. Ilikuwa 1-1 pale Kasarani. By the way, game ilichezwa Kasarani. Kulikuwa na Leopards Mathare, Leopards walipiga Mathare clean sheet ya 2-0.
Leo walipiga Mathare vibaya tena sana man.
Kulikuwa na game ya Rangers na Police FC. Police FC bado wako huko kwa mkia mkia 0-0.
Lakini walishinda 0-0 eh?
Ya kulikuwa na Bidco na PS Bomet. By the way, PS Bomet nao pia wameanza kukusanya point moja moja.
Walidraw hiyo.
Wamedraw. So kulikuwa na Sharks na Shabana, Tore. Tore pia wameanza kuteremka jedwali.
Draw. Siko draw. Ndovu lishaanza kuanguka kitambo man.
Nairobi United na Batoto ba Mungu clean sheet ya 3-0.
Ama lilianguka hata.
Jamaa walipiga mtu akiwa away, Sofapaka.
Hey man.
Bado kulikuwa na game, hizo ziko sawa.
Yep.
So bado kumekuwa na Champions League.
Bado kwa KPL kuna timu zingine zilikuwa zinacheza jana. Kuna timu ilicheza jana.
Jana.
Bandari umeguza hapo. Bandari ilipigwa.
Bandari, Bandari wamepigwa na Nairobi United.
Bandari ilipigwa. Kuna ingine ni polisi walikuwa wanacheza, hata kuna ingine wanacheza leo pia. Yep. Ni zile rescheduled matches. Yep.
So iko hivyo. So hizo ni about zile matches zimechezwa.
Over.
Kama kawaida, by the way, Murang'a Seal represent at home.
Yep.
It was a very nice game against the Bankers.
Against the Bankers. Man.
Ilikuwa tumeenda kufungua vault hiyo siku.
Na tulifungua mzee.
Na kama kawaida tulitoka na vault na title deeds na kila kitu.
Kila watu tulitoka na point tatu zote hivi, man.
Kila kitu, kila kitu. Shout out to kila mtu mwenye alikuja game.
Yeah, big up to the fans man.
Yeah. So
Hiyo game ilikuwa energetic. Uliona pia half time kulikuwa kuliletwa public address ndani ya uwanja for the first time.
yeah.
Yeah, we are motivating people to be members, to kuwa members membership.
Membership.
Kwa kuna hizo makadi za silver, gold and bronze for those and ordinary.
Na pia kuna wasee walijishindia jazi hapo zilikuja at discounted prices hiyo siku.
Oh yeah, pia jerseys on discount prices. Yeah, so get your jerseys, juzi za kishua man, support your team. Hii side tuko nayo hapa tu support tuna support the local team.
Yeah. Kabisa kabisa man.
Pia tutasikika huko nje pia.
Yes.
Yeah man.
So that was it. So sijui kama tugusie Champions League kwanza ndo tugusie next matches za kila ligi. Ama
Tuguze kwanza on the same breath ya Murang'a Seal tunacheza na Kakamega Homeboys.
okay. Okay.
Then tuguze the next sasa.
So kuna game wiki ilirukwa hapa sababu ya stori za baba.
Oh yeah.
So hiyo game wiki yenye imerukwa nafikiri itakuwa inaguswa guswa mwanya ikipatikana. So lakini kuna game zinaenda kuchezwa hii weekend. Aha, kutakuwa na game ya Friday, kutakuwa na Bidco na Tusker.
Bidco Tusker patia draw hiyo game.
Tusker kwa chini msee sasa hii.
Patia game draw.
Draw, eh? Haya, kutakuwa na game ya Mara Sugar na Leopards tarehe 8 hiyo Sato. Leopards wako on fire saa hizi.
Leopards ndio
Lakini wanaenda kucheza nani Awendo.
lakini hii ni ya lini hii fixture ni ya lini?
Hii ndio next sasa tarehe 8. Si nakwambia kuna game kimerukwa, so watu wana catch up na game ziko mbele.
Oh, lakini sasa ndio tuko na
That's why hata game yenye imechezwa sijui ya jana sijui ya nani ni game week 5.
Yeah, nasema hii Sunday unajua tuko na AFC Leopards.
Ah ah. Kakamega Homeboys.
Oh, ndio Kakamega Homeboys. Oh yeah, Kakamega Homeboys.
Yes. So tuko Mara Sugar nani Awendo huko AFC, lakini najua AFC inaweza kwenda kuchukua points 3.
Yeah.
Nairobi United na Sharks. Unajua Nairobi United inacheza ligi ya kimataifa.
Ah, kali eh. Ni kali. Apatia Nairobi United tu.
Yeah. Haya, kutakuwa na Ulinzi na Torebo Obe.
The Night Boys. Pale Ulinzi Sacco Stadium eh.
Nani? Complex.
Patia draw hii game, patia draw hii game.
Draw.
Haya, kutakuwa na Bomet na Mathare huko kwa hiyo stadium ya sijui,
Mathare. Mathare je imepigwa na Gor, hiyo lazima itakuja na ubaya
lakini wanaenda huko Kericho, sijui ni Kericho ama inaitwaje?
huko kwa IPS, eh?
Green Stadium. Haya, kuna Bandari KCB huko Mombasa msee.
Ah.
Najua jamaa atashindwa na weather mzee. Hiyo weather mzee ni hatari.
Huko eh?
Ni kama mmeenda kucheza game Dubai bana.
Patia KCB lakini.
KCB zishinda nani mzee?
Patia KCB.
KCB zishinda Bandari Mombasa.
2 ama X basi. X or 2.
Iko lini?
X or 2. Eh.
Haya. Game hiyo ingine.
Na sasa hivi vile kuna joto, eh?
Game hiyo ingine itakuwa Kakamega versus the Mountain Kings.
Kakamega versus the Mountain man pale paitwa Bukhungu Stadium.
Bukhungu.
Bukhungu Stadium.
Bukhungu 5.
So hii game ni Sunday.
Aya, game ni ya Sunday.
Hii game ni Sunday. So mafans tujitokeze kabisa. Bado tuna support team, tumetoka kupiga Tusker, nini KCB, na imetupatia morale na pia maplayer wamepata morale.
KCB.
So Murang'a Seal this one kichwa 2-0.
Unajua the good thing about Murang'a Seal kwa hii game, eh? Murang'a Seal form yao ya away inakuanga one of the best, eh?
Yeah.
So we are likely to get either a point or 3 points.
Si unaona hata Sofapaka tulifanyia ile kitu kwanza comeback ya the draw.
So ukiangalia, we've won only one game at home, no draw, 2 losses.
Yep.
But we have a win away, a draw away.
Ni three losses, ni three losses.
At home ni 2 losses.
Ulinzi, oh, Atoma, yeah, Atoma, yeah.
Loss ingine ilikuwa away ya Bandari.
Yeah.
So kutakuwa na bado na game ingine ya Monday. Itakuwa Sofapaka na Posta Rangers.
Sofapaka, Posta Rangers, patia Batoto ba Mungu.
Lakini Sofapaka kwa na madecide na hii ligi msee.
Batoto ba Mungu hiyo watabeba yeye.
So hivyo ndivyo mambo ya SportPesa League iko. Haya, kabla tuende kwa turudi kwa fixtures za next za Premier League, acha tuongelele kumekuwa na Champions League na inaendelea on the day of recording, tunaenda the second match day ya hii wiki, lakini kulikuwa na match day,
The champions. Game week yep. 4. Ni tuko match week 4 lakini sasa tuko day 2 of match week.
kuna timu ija concede bao kwa hizo matches zote. Yes, na
Ati wanachukia. Wewe uliona hiyo game ya jana against Slavia Praga, ati penalty walikuwa wamepatiwa ati dakika ya mwisho mwisho msee.
jamaa ameguzishwa msee.
Ilibidi ende VAR aseme angalia
By the way, Magalhaes ni alikatalia hapo, alisema hiki tuende uangalie msee.
hii, itabidi uende uangalie msee.
Magalhaes alisema jamii nilikuwa hapo jamaa akigusa hiyo pia. Hakuna aibu hakuna nini.
Ni white, ati white hata alikuwa ameflick ball.
Yeah. Pia huyu msee, bana cheki, huyu msee hakuwa ameruka kichwa.
Hakuwa ameruka, kila mtu ball ilikuwa 50-50.
Alikuwa ameruka mteke. Teke. Man ni Mungu man.
Na white aka flick kitu hivi.
White ni aligusa mpira, hakuna contact, jamaa ameguzishwa.
Gus, hakuna contact hapo. It's never happened, man.
Ah, ilikuwa awesome man. But the referee alikuwa fiti. Alikuwa poa sana. Uliona nani pena ya nani ya Saka ilikuwa handball bado kwa box.
Ya Saka ya.
Jamaa alishindwa.
Lakini liangalia pia na VAR hiyo pia.
Na ndio nasema like referee amekuwa fair. Like the decision hazijakuwa zile za sijui za wizi nini nini.
Yeah, alikuwa fair, alikuwa fair, alikuwa fair, yeah, alikuwa fair.
Napoli by the way walishindwa ku come through kwa hiyo game, walizuiliwa 0-0.
Man, hapo na alishikwa man 0-0, imagine.
Alafu kuna kijana wetu pale akapiga brace, the alternative striker.
Merino ati ni namba 6 lakini kwake anaona ni namba 9.
Ulisikia interview yake? Ulisikia interview yake?
Alisemaje? Baada ya game?
Alisema mi by then nashukuru, najua mi sikuzaliwa kama natural number 9. Alisema mi sikuzaliwa kama natural number 9, lakini Mikel Arteta ni yeye amenifunza hizi vitu zote, ameniambia mahali ya kujiposition, ameniambia mahali nafaa kukaa ndio ball ikipigwa nikimbilie.
Anajua pia
So hata ukiangalia hizo move zote mbili zilikuwa zinakaa move za striker, sasa zikae za midfielder.
Na za midfield. Na ndio afike hapo unaona sasa vile tuko na a lot of injuries that is happening in the team. I don't know what is hata imagine Kepa.
By the way, bado unajua bado last season alikame through the same way wakati Havertz alikuwa nje.
Kepa anapata injury. Eh?
He scored a lot of goals, eh?
Akakam tu hivyo. Sasa hii Gyökeres ako nje. Okay. I don't know whether it's the training ama
Lakini stories za kina Gyökeres walikuwa nasema, nimesikia Arteta akisema, you see vitu kama muscle injuries ni vitu kawaida. Timu mingi sana ziko na player na muscle injuries, eh?
Ni kwa sababu pia ya kuoverwork ama
Not really, sometimes pia intensity ya the English Premier League. Unajua ku maintain your clean sheet, physicality, unaona pia
playing and playing three games after a game after 3 days, man.
Alafu unaona jamaa kila mtu anapeana 100%. Unaona?
Kutofungwa si mchezo Premier League.
Si kazi rahisi juu unaona hiyo ni So alikuwa anasema vitu kama muscle injuries hizo ni vitu za kawaida.
Hata ni Champions League pia kutofungwa bana.
Hata kuna players wanacheza na injury lakini bado hazijakuwa serious. Unaona? Lakini sasa vitu kama zile mani injury, mseme tear ligament, hizo sasa ndio vitu zile vitu za kina nani?
Yep. Kama Odegaard, Jesus.
Za kina Jesus, za kina Havertz, unaona?
Yeah.
Hizo sasa ndio injuries. Kwa hivyo injuries zetu sisi ni 4.
Lakini zingine ndogo ndogo zile player anaweza kosa kucheza hii wiki lakini wiki nyingine atatokezea ni zingine nne. So tuko na kama 8 players wako injured saizi.
Yeah, kitu kama hiyo. Hata guess watakuwa wamerudi time ya North London Derby.
Kuna wenye watarudi hii weekend.
Akina Madueke.
So yeah, so that was it. Jana tumepiga msee bao 3-0.
3-0 to the Arsenal, man.
Hadi coaches alikubali, alisema by the best team, yeah, the best team.
Obviously have a plan.
Kwanza alisema pre-match, alisema hii team iko nzuri kila mahali. Unajua team lazima iko na njia ya kuwin game. So jamaa mkiwazuia wasishinde
Kweli. Na set piece ati.
na tikitaka watatafuta nini?
Open play.
Kona. Mkiwanyima kona watatafuta nini? Ma free kick.
But hiyo kona ya kwanza, hiyo pena ilitoka kutoka kwa kona.
Unaona?
But a lot is happening in Arsenal. Mimi nafurahia we've created a lot of aura ambao huko watu wengi wanataka tufunge. Yaani nimesahau kufungwa ilikuwa ina feel aje.
But sasa wamekasirika hadi tukipigwa shot on target wanazusha, wanasema ati kocha wa defense afutwe. Ati
Ni Gabriel Heinze, man.
kuna msee alisema, unaona kocha wetu Nicolas, is it Nicolas Jover?
Over. Over, yeah.
Walisema msee sijui ati kuna set piece fulani kwa tufunge alafu haikuingia.
Huyo set piece FC coach.
Akasema tumechoka nayo jamaa.
Na kwanza jana vile tulikuwa na kona mob. Lile hizo kona mingi, man. So big up pale tupiga clean sheet na tuko imetucementa number 1, bado tuko number 1.
But timu za England ni kama zimeshinda zote jana.
Oh, eh?
Tottenham walishinda 1-0.
City.
Oh, 1-0. City wanacheza leo. Liverpool Liverpool walishinda.
Oh, City wanacheza leo. Liverpool walibahatika.
Chelsea pia wanacheza leo ama ni? Ama walicheza jana?
Liverpool, okay. Liverpool walijituma na Real jana cause that game was so intense na very physical. Zile shots
Newcastle pia wako na game leo, si ndio?
Zile shots Liverpool walipiga jana, eh? Zile shots Liverpool walipiga Real jana, Courtois ni aliokoa situation vibaya tena sana.
Nilisikia kuna msee screenshot save that is save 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 save.
Hata hiyo bao hata hiyo bao alifungwa alikuwa nayo man, vile ilikuwa kichwa safi msee. Ilienda ikavunja vidole hivi, man.
Alipigiwa kichwa kama teke.
Yeah man, 1-0 to the Liverpool. Kabahatika tu tena sana. Bayern pia walifanya kitu 2-1. 2-1, Diaz akapata bao mbili na red card pia, so he's not going to be available for our next game.
Red card. By the way, ati PSG nasikia kina mramba huko. Nasikia jamaa na rotate squad kila match. So hiyo ni shida yake.
Yeah, kabisa.
So I think tuongelee kuhusu fixtures za
Hiyo ndio ilikuwa Champions League, eh? Yeah, so tukigusia Champions League bado next ni Bayern na tuko so number 1, number 1, number 1, number 2 ama basi kwa wale wako pale juu.
Tuko na Bayern, eh?
Yep. Na bado tukirudi Premier League, there's a lot is happening. Si tunacheza na Sunderland na wako number 4 probably, eh?
Sunderland kwa number 2 ama ni 4?
Wako number 2, ama 3, then Man City, then Man City na Liverpool.
Sunderland supposed to be number 2. Let me confirm.
Naona ni kama top 4 zinacheza, eh? So a lot of bugu sasa fixture uone sasa.
Man City Liverpool.
Tunaguza EPL, eh?
Man City ndo kwa namba 2, Sunderland namba 4, Liverpool namba 3.
Tunaguza
Manchester walikuwa namba 2 lakini sijui sasa hiyo wako namba ngapi.
so number 1 2 3, number 1 2 3 na 4 ndo wanacheza hii weekend.
Kwa hivyo ni Clash of the Titans, eh?
Guza fixtures, yeah man.
Okay, fixture. Okay, so fixtures zitaanza tarehe 8. Tarehe 8 Jumamosi, eh?
Tarehe 8 ni Jumamosi.
Jumamosi kutakuwa na early kick off.
Hakuna FNF, eh? Okay.
Unajua early kick off nani na nani? Tottenham Man U.
Kwani tuwatu wako na game zingine tricky aje?
Hey, man, hii ligi ya season. Alafu Hill Dickinson Stadium pale waki welcome
So Tottenham Man U, that's
si Man U anapigwa, kwani kuna kitu kingine? Wewe unajua Xavi Simons wewe?
kata kusema that's a Tottenham win, yeah.
Unajua Xavi Simons wewe?
Lakini sasa unajua hata Tottenham bado okay, with the best club.
Tottenham wako na shida kwa Premier League, eh?
Ni 1x Tottenham win ama draw kwa sababu hata
Tottenham wanashinda hii game, hakuna wina madraw hapa.
okay, give it to Tottenham, man.
Hill Dickinson versus nani Fulham.
Patia Pickford.
Ndio ya. West Ham Burnley, West Ham anaenda kulose tena hii game.
Burnley inajituma, man. Burnley inajituma. Lakini hii inaweza kuwa high scoring draw, high scoring draw.
Alafu the game yetu ke time poa iko peke yake.
Iko?
Iko saa 2:30. Unajua hizi game zingine za 5, alafu kutakuwa na game mbili za 6, alafu game moja ya 8 PM. That is Sunderland na nani na Arsenal.
Man, Xhaka versus former team, man.
Alafu ukitaka captain msee, sasa captain player wa Chelsea juu anacheza na Wolves.
Niko na Neto na niko na Pedro.
Na wako Stamford Bridge. Mimi niko na Caicedo na niko na Cucurella.
Caicedo anajaribu kufikia Rice, man.
Hata nita captain Caicedo. So hiyo ni nani?
Yeah man.
Hiyo ni Saturday.
In Saturday, that is on the 8th, eh?
So, yes, so on Sunday, that's 9th, kutakuwa na Good Evening versus Semenyo.
Kali tena sana. Patia
Draw.
Mimi yangu ni kwangu ni draw.
Patia Bournemouth.
Brentford Newcastle, Newcastle wataenda kuwin. So umetoka kupigwa tu juzi. Gordon na Woltemade.
Patia Newcastle.
Palace Brighton. Wa.
Hey, hii ni draw, man. Hii ni 2-2 draw.
Hapa ni Welbeck versus Nketiah.
3-2 ama 2-2 For to Brighton.
High scoring.
Yep.
Nottingham Forest pia kuna game inakaa rahisi lakini sieleweki. Nottingham Forest Leeds.
Nottingham Forest, patia Nottingham. Patia Nottingham.
Alafu game ya mwisho ya hiyo siku ya saa 1:30 ya Jumapili, The Noisy Neighbors versus VRFC.
Hii sasa hii game hii wote wa lose, wacha wa lose wote.
Lakini wacha nani wapigwe. Wacha Liverpool wapigwe. Man City tunakuja kudeal nao.
Wacha wa lose wote, man.
Man City tunakuja kudeal nao.
Wacha wa lose wote. Hapa hakuna mtu anapata one. Yote ni nil nil.
So that's it for the fixtures.
Yep.
I think now we are looking forward to the games.
Yep.
Na bado tunaendelea pale kwa ligi ya inaitwa Fantasy sasa utaitaje?
Fantasy. Fantasy kule kumewaka moto.
By the way nimeuma nje sasa hii.
Mimi nimeuma nje pia proper.
Nimetoka namba 1 hadi namba 13.
Big up to Njonde, alipata points 80 na kufikisha 80 na sio iko mchezo.
Ulifikisha 60? Mimi nilikuwa na 62, man.
Mimi nilifikisha 60, yeah. Average ilikuwa 64.
Oh, kwa hivyo niko below average.
Yeah, so Gunners Infantry pale channel iko ya fantasy.
Yeah.
Na kama kawaida tuwezi kosa kuambia ni asanti for the engagement pale kwa socials, man, eh.
But we are growing together, man.
Yeah, YouTube, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp, Instagram tunakuja bado, Facebook tunakaa mtu bado.
Yeah.
Yeah, thanks for hata huko nje kwa streets, thanks vile tuna interact na tuna engage, man.
Ile kitu nataka nitakwambia mafans, eh. Kama mnafuatilia game za the SportPesa League, game za Murang'a Seal, huwa tunafanya fan reaction after match. So you guys mjitokeze na mkituona mahali tumesimama, kujeni mpeane maoni zenu. Kuja pia ujione bana, tutakuimmortalize, tutakuingiza kwa channel, utakaa milele, tutakufa na utabaki kwa channel, si ndio?
Yeah, man. Kabisa ndio hiyo.
Yeah, man. Tell a friend, tell a friend, man.
Yeah, na ukikuja game usisahau kule come with your jerseys, rock your jerseys kabisa, support your team. Na ndio hivyo hivyo, whether you win, lose or draw, team ni yako, man.
Yeah, man.
Yeah, man. Ama kuna kitu nyingine, bro?
Sidhani, man.
Yeah, see you on the next episode, man. Subscribe, share, comment.
Tell a friend, tell a friend, man.
Kabisa. Peace out.